Mambo vipi? Jina langu ni Stanley Wario, maarufu kama Stan the Guide.
Arusha Code Show on Kibo Utalii Channel.
Ya pili ni segment ya Views Bar ambaye tuna exclusive interview na Stan the Guide. Stan the Guide huyu ni mountain guide, ni safari guide, ni tour operator, ni mwanaharakati pia. Unaenda kusikiliza mambo mengi alafu kaelimike. Kama ilivyo kawaida ya Views Bar, lengo letu sisi ni kukufikisha wale watu wote ambao wana content nzuri ambao wanaweza kukusaidia wewe kufanya jambo lako. Kwa hiyo fuatilia exclusive hii, utajifunza mambo mengi. Let's go.
Mambo vipi? Jina langu ni Stanley Wario, maarufu kama Stan the Guide. Mimi ni mzaliwa wa Arusha na nimekulia Arusha. Pia ni mwongoza watalii upande wa Kilimanjaro na porini pia, na mimi ni mjasiriamali pia, na shughuli zangu nimejikita zaidi Arusha na Moshi. Ujuzi na kipaji, mi naamini sana kwenye ujuzi, sababu ujuzi ni kitu ambacho ili uweze kukipata lazima ukipambanie. Sana ukilinganisha na kipaji, ni kitu ambacho mtu anazaliwa nacho tayari, lakini kipaji usipokiendeleza huwa kinabaki pale pale kilipo. Lakini kipaji ukikifanya kwa ujuzi huwa inakuwa biashara pia. Lakini kinachotokea ni kwamba watu wengi pia wenye vipaji huwa wanakuwa na ego kwamba wanaona tayari wana kila kitu. Kwa hiyo muda mwingine hawajiongezi hivyo kwa juhudi au kwa bidii, unakuta mwisho wa siku wao kutoboa pia anabaki pale pale. Lakini kwa upande wa ujuzi, mtu mwenye ujuzi mara nyingi huwa wanafika mbali pia. Vitu ambavyo vimenisaidia pia mpaka kufika hapa, nadhani kujituma katika kazi, kuheshimu pia au heshima pia, I mean, katika kazi, kuheshimu ilishi iko chini yangu au iko juu yangu. Lakini pia kujifunza kutokana na makosa yanayotokea kwenye kazi, kwamba najitahidi pia kazi inayofuata isiwe kama ilivyokuwa ile ya mwanzo. Yeah, mwamko bado ni mdogo wa watalii wa ndani. Nadhani makampuni mengi yanayouza hizi tours au safari hayatangazi vizuri kwa watalii wa ndani. Wamelenga sana kwa watalii wa nje. Lakini nafikiria kwamba pakiwa na njia nzuri zaidi ya kutangaza, pia watalii wa ndani watasafiri pia. Na kingine ni watalii wa ndani pia au Watanzania wengi huwa hawasave pesa kwa ajili ya kusafiri. Mara nyingi Watanzania wakisafiri labda ni kipindi labda cha sikukuu au mwisho wa mwaka, zile Christmas, mwaka mpya, na kikubwa wanachofanya labda ni kwenda kutembelea ndugu. Lakini naamini utalii wa ndani ukitangazwa vizuri pia na sisi tutasafiri pia kama wazungu au watalii wa nje wanavyosafiri. Hivi ni vitu ambavyo tunakutana navyo kwenye kazi, lakini jinsi au jinsia ya mtu hainiathiri kivyovyote mimi kwenye kazi yangu. So mimi sina shida nao kabisa. Yeah. Inatokea inakuwa hivyo, lakini mwisho wa siku tunafanya kazi tunamaliza, na kila mtu anaendelea na maisha yake. So kabla ya kuingia kwenye kuongoza watalii, pia nilikuwa nafanya shughuli za muziki, nilikuwa na rap pia, miaka ya kuanzia 2006, 2007 na 8 mpaka na 9. Then nikajiingiza kwenye kuuza vinyago kwenye curio shops, ambapo baadaye ndo niliamua kurudi tena chuo kwa ajili ya kusoma mambo ya utalii zaidi, na 2012 ndo nimeingia rasmi au ndo nimeanza kufanya kazi za utalii rasmi kama mwongoza utalii.